Okay.
Na hii ni mambo na usanii.
Mhm.
Phyllis and Alex Karani, na wacha hii kwanza ni wacha Phyllis atujibie leo because hii swali nimeulizwa na watu hapa hivi. Kuna one of the socialite na yeye ni blogger wa Facebook ambaye anaitwa Mothar Mwihaki Hinga.
Mhm. Mhm.
Amekuwa sana sana akitarget wasanii wa gospel.
Mhm.
I don't know why, what's your take, Phyllis, na huu mtu unasikia ni one of you akiwa kama artist na nakuanga ndani yenyu, na nyinyi kama wasanii najua mnapatananga mnazungumza hii mambo, iteki yenyu kama vile anavamia mostly the gospel artist, shida iko wapi? Ni nyinyi ama ni yeye?
Okay, mi naweza nikasema kuna maandiko yanasema ya kwamba ukisoma Psalms, sijui kama ni Psalms, kuna venye na describe end times venye zitakaa. Unajua gospel inafaa the more tunafika end times, gospel itakuwa imevamiwa in a way, itakuwa inafanywa si important, haitakuwa inafanywa ikae as important as it should be. So kwa sababu dunia end time inakaribia sana, kwa hivyo agents wamejipanga in a way, yani no ũhũthĩrwo nĩ ngoma handũ hothe rĩu gũtũma kiugo kĩa mwathani kĩagĩrwo value, kĩagĩrwo bata, no anyita.
Kiegero value, eh?
So unaweza jipata wewe unadhani ati unasema ati mi nataka just like the way Mungu anatumianga watu kufanya vitu kwa maisha ya watu, ndio the same way unaweza tumika na shetani. Najua shetani hawork in a short term manner, hatumi hawork in short term, ana work na long term vision. Long term vision ni kuachieve kile kitu yenye Bible imearticulate. Sawa, uko ndũgecirie atĩ maandĩko atĩ Bible atĩ waga kũhonoka nĩ ũteithĩkĩte mũno.